Karibu Tuzo Online.
Wanasema kuiga kwa aliyekutangulia si vibaya, hasa unapokuwa unaiga jambo jema. Bwana Simba nao wameamua waige kitu ambacho wamekifanya klabu ya Man U ya pale Uingereza. Man U imetoka kumtwanga mtu bao 5-1 weekend iliyopita. Tuyaache hayo. Siku ya kwanza ya mchezaji Duncan Nyoni, wenyewe wanamwita Monster, kuwasili katika kambi ya mazoezi huko Morocco ambako klabu ya Simba yenyewe inaendelea na pre-season. Duncan Nyoni yeye amefika kwenye kambi hiyo akiwa na Saidi Ndemla ambaye naye alikuwa bado hajawasili kwenye kambi ya klabu ya Simba. Sasa baada ya kufika huko Morocco, Duncan Nyoni akaamua afanye kitu ambacho amekifanya Raphael Varane wa klabu ya Man U. Tunajua klabu ya Man U imemsajili Raphael Varane na kuna staili ambayo waliitumia ili kumtambulisha mchezaji huyo, na Simba nao wameamua kuitumia hiyo staili. Hebu tazama hizi staili mbili hapa, nikuwekee ujionee mwenyewe namna ambavyo Simba wamefanya kupitia kwa Duncan Nyoni, lakini pia Man U walifanya kupitia kwa mchezaji ambaye ni Raphael Varane. Hebu shuhudia hapa. Tunaanza na Duncan Nyoni wa Simba. Unaona alichokifanya hicho? Na huyu ni Raphael Varane wa Manchester United. Umeona alichokifanya pia eh? Kulitokea ubishani mkubwa sana juu ya kuiga jezi. Je, kwa hiki ambacho amekifanya Simba ni vibaya kuiga ama ndo tunaendelea kule kule? Ukiiga jezi mimi naiga kitu kingine. Tuandikie maoni yako hapo. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa.